Naitwa Ramadhani Rajabu Bwanga, ni mwenyekiti wa Chama cha Viziwi Tanzania CHAVITA tawi la mkoa wa Tabora. Vile vile ni mjumbe wa bodi ya taifa ya Chama cha Viziwi Tanzania. Hapa Tabora, kupitia Chama cha Viziwi tulianza kutengeneza vikundi kwa ajili ya kurahisisha upatikanaji wa mikopo ya 2% kupitia halmashauri. Awamu ya mwaka 2018 ndio tulianzisha vikundi hivyo, ambapo tulianzisha vikundi 6. Katika vile vikundi 6 vilienda na mchakato wote wa usajili na mambo mengine, lakini vikundi 5 vilifia njiani, kikabaki kikundi kimoja ambacho kinajulikana kama CHAVITA A Gongoni. Kikundi hichi kina watu 8, wanaume 2, wanawake 6. Awamu ya kwanza tulipata mkopo wa 2% kupitia halmashauri ya manispaa ya Tabora kiasi cha shilingi milioni 5 ambazo tulizipeleka kwenye miradi yetu ya maendeleo. Miradi hiyo ilikuwa ni kilimo na ufugaji. Tuliendesha miradi hiyo na tulifanikiwa kwa kiasi fulani. Tulipomaliza lile rejesho la awamu ya kwanza, tuliomba mkopo wa awamu ya pili ambapo tuliomba milioni 15, lakini kwa kufuata taratibu tulipata milioni 5 kama utaratibu ulivyo, milioni 10 kama utaratibu ulivyo. Tulipopata ile milioni 10 tuliingiza kwenye shughuli zetu hizo hizo za maendeleo, kilimo na ufugaji.
Subiri tena kidogo. Umezungumza kwamba mlipata milioni 5 awali, awamu ya kwanza.
Awamu ya kwanza
Mlipeleka kwenye miradi gani na ilikuwa na tija kiasi gani?
tulipeleka kwenye kilimo, tulilima mpunga, tulilima mahindi, tulilima bustani za nyanya, ambapo kwenye mpunga tulilima kiasi cha eka 20 na tulivuna magunia 217. Vile vile tuliweka kwenye ufugaji wa kuku wa kienyeji pamoja na nguruwe na mbuzi wa kienyeji. Baada ya kumaliza lile rejesho tulipoomba, lengo letu lilikuwa kupanua wigo wa mradi, ndio maana tukaomba mkopo mkubwa zaidi.
Sawa. Mkawa mmekopa kiasi hicho, mkafanya miradi mikubwa hiyo. Mpunga ekari 20, mbuzi, nguruwe, kuku. Mlipata kiasi gani kama faida?
Kwa upande wa faida kwa awamu ya kwanza, kwa sababu ndio tulikuwa tunaanza kuweka msingi, kuna baadhi ya sehemu haikurudi, isipokuwa kitu ambacho kilirudisha ni upande wa kuku na mpunga, kwa sababu nguruwe ndio kwanza tulikuwa tunaanza kuwafuga, hivyo kipindi hicho walikuwa bado hawajaanza kuzaa, umeona. Lakini baadaye kadiri siku zilivyokuwa zinakwenda, na wenyewe walianza kuingiza pamoja na kuku, kwa kiwango fulani naweza kusema kwamba tulinufaika sana.
Kwa kuku mlikuwa mnafugaje? Kisasa au mnafuga kienyeji?
Kwa upande wa kuku tuliwaona fuga kisasa, japo ni kuku wa kienyeji, lakini tulikuwa tunawafuga kwa mfumo wa kisasa. Lengo kubwa la kufanya hivyo ilikuwa ni kuwafanya wazae zaidi.
Mlitumia mbinu gani wakati wote wa kuendesha mradi? Mlipata walimu? Maana mlifanya kilimo, mkafanya ufugaji, vyote mlifanya kisasa. Mlipata walimu?
Kitu cha msingi naweza kusema kwamba zaidi tulitumia uzoefu tu. Tulikuwa tunanunua vitabu, tunavisoma, tunatumia na uzoefu wetu, tunaendelea. Lakini kiukweli manufaa yalikuwa makubwa. Lakini kwa baadaye kupitia halmashauri walituletea wataalamu wa kutupa ushauri na mwongozo. Hivyo kuanzia hapo mambo yalienda yanabadilika na kuwa bora zaidi kuliko awali.
Mkaenda kwenye awamu ya pili, mmemaliza rejesho, mkakopa milioni 10. Ikawaje?
Awamu ya pili tulipokopa milioni 10, tulikuwa tumelenga kupanua wigo wa mradi wetu. Tulikuwa tumelenga tulime zaidi ya awamu ya kwanza. Tulikuwa tumelenga tuongeze mifugo kuliko awamu ya kwanza. Hilo naweza kusema kwamba tulifanikiwa, lakini kwa bahati mbaya hali ya hewa hii ndio imekuwa kama vile kikwazo, kwa sababu tumelima, lakini kwa hali ilivyo tupo nusu kwa nusu, lakini uwezekano wa kurudisha rejesho hilo tunao na uhakika tunao. Ndio maana mpaka sasa tumeshapeleka mara 6 bila kukosa.
Na kwenye awamu ya kwanza turejee nyuma kidogo, mlikuwa na kuku wangapi, nguruwe wangapi na yes, na mbuzi wangapi?
Kwa mara ya kwanza tulikuwa na kuku 227 wa kienyeji au wale wakubwa, vile vidogo vidogo sina kumbukumbu nzuri kichwani. Kwa upande wa mbuzi kulikuwa na mbuzi 56 wakubwa. Kwa upande wa nguruwe tulikuwa na nguruwe 18, hao ndio tulianza nao.
Au hiyo idadi uliotaja yote ni wale mlioanza nao. Wakati mwisho wa mradi mlikuwa na wangapi product?
Tulipoanza kwa upande wa nguruwe ndio tulianza nao 18. Kwa upande wa kuku tulianza na kuku 100 tu. Lakini baada ya muda walivyoenda wanazaliana walifika mpaka 337. Ndipo tukaanza kuwauza na kupata pesa za rejesho pamoja na akiba ya benki.
Na kwa mbuzi?
Upande wa mbuzi walikuwa wanazaa, baadhi walikuwa wanazaa wawili wawili na baadhi walikuwa wanazaa mmoja mmoja. Kwa maana hiyo mpaka tunafikia hatua ya kuwapunguza tulikuwa tumefika na mbuzi 86, 86.
Mbuzi 86. Mlikuwa mmepiga hatua kubwa sana. Na kwenye mpunga mlipata gunia ngapi kwenye zile ekari 20?
Kwenye mpunga tulipata magunia 227, 227. Na yote tuliyauza, lakini sasa kutokana na kipindi hicho mpunga kuwa mwingi, bei yake ilikuwa iko chini sana. Hivyo tuliuza lengo tupate pesa za kurejesha na kuendeleza mradi wetu.
Kwa nini mmefikiria kuongeza mkopo kutoka kwenye milioni 5 kwenda huko kwenye milioni 10?
Lengo kubwa la kwanza ilikuwa ni kwamba tuongeze ufanisi kwenye shughuli zetu. Lakini vile vile kwa sababu lengo la serikali kutoa mkopo huo ilikuwa ni kupunguza watu wasio na ajira, vile vile na sisi tulilenga tuajiri watu kupitia shughuli zetu. Kwa maana hiyo tuliajiri watu 4 ambao walikuwa wanashughulika kutusaidia kazi zetu za kilimo pamoja na ufugaji. Vile vile lengo lingine ambalo lilitufanya tufikiri kuongeza ni kwamba tulikuwa tunataka siku moja walau na sisi tuanze kukopesha wengine. Hivyo tukaona tukifanya kazi kwa bidii na kuongeza uzalishaji, ipo siku tutafanikiwa malengo yetu ili tuweze kusaidia na wengine. Vile vile kujikwamua kiuchumi. Hayo ndio yalikuwa malengo yetu.
Umezungumzia ajira za watu wanne. Mlizingatia kuwafikiria wenzenu wenye ulemavu?
Ndio tulifikiria kuwa tuliwafikiria wenzetu. Lengo kubwa ni kwamba tulikuwa tumeamua kusema kwamba walau kama serikali imetuangalia sisi, basi na sisi tuangalie wengine ili kupunguza zile changamoto za ukosefu wa ajira kwa vijana.
Na mnatarajia sasa kwamba mtaajiri wengine wengi zaidi?
Ndio kadiri tunavyoendelea, tutakapokuwa tayari tupo kwenye eneo letu, tunaamini kwamba tutaongeza watu wa kutusaidia shughuli zetu.
Mmesema hapa ni eneo la watu mnalofanyia kazi. Mnafikiria kuwa na eneo wapi na kwa mtaji gani?
Kimsingi ni kwamba eneo hili liko chini ya Jimbo Kuu Katoliki, ni eneo la shule. Kwa maana hiyo tunaweza kusema kwamba wameitupa tufanye kazi kama sehemu tu ya kusaidia jamii, lakini Tuna wazo na dhana ya kwamba siku moja tuwe na eneo letu binafsi la kikundi ambalo litatuwezesha kufanya shughuli zetu kwa uhuru zaidi kuliko hapa. Ndiyo wazo tulilonalo hilo.
Na serikali unaona imefanya jambo jema, inafikia malengo ya watu wenye ulemavu.
Kwa mtazamo wangu mimi na kwa uelewa wangu mimi, serikali ipo karibu sana na watu wenye ulemavu. Isipokuwa changamoto bado ni moja, uelewa na kujiamini kwa watu wenye ulemavu ndio kunakuwa kama vile kikwazo kwao. Lakini kwa upande wa serikali kwa sasa sioni kama kuna kikwazo. Vile vile kitendo cha serikali kuanzisha vituo na maeneo ambayo yanalenga watu wenye ulemavu, hiyo na yenyewe ni dalili ya kwamba serikali inatambua umuhimu wa uwepo wa watu hawa na kuliangalia kwa macho mawili kundi hili la watu wenye mahitaji maalum.
Watu wa idara ya maendeleo wamekuwa wakija mara kwa mara kuwatembelea na kuwapa ushauri.
Ndiyo maafisa maendeleo mara nyingi huwa wanatutembelea. Vile vile sisi wenyewe tunapoona kuna kitu huwa wanatupa nafasi na uhuru wa kuwafuata, na wakati mwingine tunawasiliana nao kupitia simu. Kwa maana hiyo naweza kusema kwamba ofisi ya maendeleo ya jamii ipo karibu sana na sisi, na sio tu, hata ofisi ya mkuu wa wilaya na mkuu wa mkoa, kwa sababu mara nyingi tunapokuwa na changamoto, ukiwatumia meseji unapata majibu, na wakati mwingine wanakuambia karibu ofisini tuliongee vizuri, kitu cha namna hiyo.
Watu wengi kwenye jamii huwa hawaamini katika watu wenye ulemavu. Ninyi wenyewe hii changamoto hamkukutana nayo?
Changamoto hiyo ipo kwa kiwango kikubwa, lakini sisi kama sisi tunaweza kusema kwamba tumeifuta kwa upande wetu, tumeifuta kwa asilimia kubwa, kwa sababu tunapofanya shughuli zetu wenyewe wanaona kwamba tunafanya, na wao ndio wadau wetu wakubwa wa kununua bidhaa zetu. Kwa maana hiyo tunapokubaliana nao muda na mambo mengine tunaenda sawa sawa, hivyo na wenyewe wanaanza kujenga imani kwamba watu hawa wako sawa sawa na wengine, na baadhi yao hawaamini kama sisi ni walemavu. Ni kitu cha namna hiyo.
Ilikuwa vigumu kiasi gani ninyi kutengeneza vikundi? Unasema vitano vimekufa, maana yake ni kwamba katikati yenu kuna kukata tamaa.
Naweza kusema kwamba changamoto bado ipo kwa sisi watu wenye ulemavu kutokujiamini. Wengi wao hawaamini, au tuseme kwamba hawajiamini. Kila wanapojaribu kufanya kitu wanakifanya kwa kusema labda tunajaribu. Hawana mikakati thabiti ya kusema kwamba tunaweza. Hilo wazo bado kwao kama vile lipo nusu kwa nusu. Lakini changamoto hii inaweza ikawa ilichangiwa na dhana iliyomo ndani ya jamii, ambayo jamii ilikuwa inaamini kwamba mtu mwenye ulemavu ni mtu wa kusaidiwa tu, hawezi kufanya chochote. Lakini kwa sisi jambo hilo tunalipinga. Ndio maana tukasema tusimame, tuonyeshe uwezo wetu.
Vikundi vingi vya vijana, hata kina mama na watu wenye ulemavu, mara nyingi vinakopa alafu vinashindwa kurudisha, kurejesha. Ninyi mmetumia mbinu gani ambayo inawafanya muendelee kurejesha kwa wakati, tena kila wakati?
Kitu cha kwanza ni malengo. Unapoenda kukopa lazima uwe umejiwekea malengo kwamba nikipata mkopo huu tafanya 1, 2, 3. Na vile vile uwe umefanyia utafiti kile kitu ambacho unaenda kukopea au kinachokupelekea uende ukakope, kwamba kitu hichi kinaniwezesha kurudisha. Vile vile kitendo cha watu kutegemeana au kubadili malengo yao, lakini asilimia kubwa wanakwama kutokana na ile tamaa ya kubadili malengo yao. Mtu anaweza akasema naenda kukopa nikalime, lakini akiupata mkopo anasema kilimo kitanichelewesha, ngoja niende nikafanye biashara. Wakati huo utaalamu wa biashara hiyo au utafiti Kuhusiana na biashara hiyo hana. Hivyo anapopeleka kule anaenda kujikuta anakwama, na akikwama kule tayari hata kwenye rejesho inakuwa shida. Vile vile kutokuwa na kuaminiana wenyewe kwa wenyewe. Kwa mfano kama sisi tuna utaratibu, kila tunachokiuza pesa inaingia kwenye akaunti, na hata rejesho letu sisi halitoki mifukoni. Ikifika tarehe tunaenda kwenye akaunti, tunatoa rejesho, tunawarejeshea, kwa sababu kila tunachopata tunaweka kwenye akaunti. Tunaangalia asilimia ngapi tuwagawie wanachama, na asilimia ingine ya faida iingie kwenye akaunti kama akiba ya kikundi. Lakini cha kwanza tunatoa kipaumbele kwenye rejesho letu la kila mwezi.
Na ukitazama sasa hichi mnachokifanya kimewasaidiaje ninyi kwenye uchumi wa mtu mmoja mmoja?
Kwa asilimia kubwa kimetusaidia sana, kwa sababu kwanza tunasomesha watoto, tunaendesha maisha yetu bila kuwa na hofu au wasiwasi wa kusema sijui nitaweza, sijui. Tunaweza kujimudu kiuchumi, tunagharamia karibu kama matibabu na mambo mengine yote pasipokuwa kwa kiasi fulani tofauti na kabla hatujaupata nini ule mkopo.
Na mara nyingi vikundi vingine unadhani huwa vina kawaida wakishapata milioni 5 mko watano mnagawana milioni moja moja. Kwa nini hamjafanya hivyo?
Lengo letu lilikuwa ni kwamba tuinuke pamoja, na vile vile tukaangalia kwamba kitu kikubwa wanasema kwamba mtaji mkubwa popote pale ni nidhamu. Ukiwa na nidhamu unaweza kufanikiwa. Kwa hiyo hata pesa inahitaji nidhamu ya matumizi yake. Sisi lengo letu lilikuwa ni kwamba tukope kama kikundi na tuendeshe shughuli zetu kama kikundi. Hivyo hatukuona sababu ya kusema wewe chukua, wewe chukua, wewe chukua. Tuliona kwamba hiyo itatuletea shida. Hatukatai kwamba kwa asilimia fulani tulipeana kidogo kwa ajili ya mambo ya kijamii ndani ya familia zetu, lakini sehemu yote tuliweka kwenye malengo yetu.
Ni kweli kwamba huwa wakati wa kwanza watu mnakuwa mna malengo fulani, lakini malengo hukua. Mnatarajia kuwa wapi sasa?
Kwa sasa kama kikundi tulikuwa na malengo mengi, lakini lengo la kwanza ni kwamba tulitaka tuwe na eneo letu ambalo litatuwezesha kufanya shughuli zetu kwa uhuru na ufanisi. Pili, tulikuwa tumelenga tukifanikisha jambo hili tuangalie au tuhamasishe na wengine, hasa wale wa wenye makundi ya watu wenye ulemavu wawe kama sisi, ili tu na wao siku moja waondokane na ile hali ya utegemezi, wawe watu wa kujitegemea wenyewe. Kwa kama ambavyo eneo hili mnaloliona hapa ndio baadhi ya eneo ambayo tulifanyia kazi kulilima. Tulilima kiasi cha eka 15. Lakini kutokana na hali ya hewa, hali imekuwa kama inavyoonekana. Lakini ni kitu ambacho tunaweza kusema kwamba kinaweza kikakufikirisha, lakini kwa sababu ni nje ya uwezo wa binadamu inabidi uipokee hiyo hali. Umeona? Kwa upande wa pili, kuhusiana na ile hofu ya kusema labda tutakwama, ni kweli kwamba tutayumba kidogo, kwa sababu tayari tulikuwa tumeshaweka malengo. Lakini pamoja na hayo tayari tumeshaanza kubadilisha malengo kulingana na hali tunayoiona mbele yetu. Hivyo tunakwenda tunajiandaa pole pole. Tuna uhakika kwamba itatuathiri, lakini kwa upande wa pili tunatumia kama sehemu ya kujifunza, kwa sababu siku zote huwezi kufanikiwa na vile vile hakuna mafanikio pasipo kupitia changamoto. Kwa hiyo hii kama changamoto inatupa uwezo wa kufikiri na huko mbele tutakuwa tumejifunza kitu kingine.